Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo hapa, tupo na mrembo kabisa, mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa na Fahyvanny kama siku zote ninavyosema, kwa masuala ya fashion, masuala ya kupendeza, sidhani kama kuna watu wanawafikia. Kuna watu wanasema kwamba Fahyma ndo kiboko, lakini kuna watu wanasema kwamba Hamisa ndo kiboko. Yaani wanasema kwamba Hamisa amekaa kama vile mzungu. Yaani Hamisa sio kukaa Tanzania. Hapa tu Tanzania wanamuonea, inabidi aondoke kwa wenzake kule, watu wa nje, akakae kule enjoy, kwa sababu ni mrembo kweli kweli, na akivaa kila nguo inamkaa, akiweka mtindo fulani wa nywele basi unasimama, anakuwa ni mrembo kweli kweli, anazidi kuvutia. Yaani kifupi ni kwamba huyu mwanamke ni mali ya kwenda. Mrembo kweli kweli, yuko vizuri sana. Hamisa anavutia jamani, hachoshi kuangaliwa. Ameweza kuposti picha zake kama 4 hapa jamani, ukimwangalia japo anasema kwamba oh, ni edit sawa, edit ni edit sawa, lakini bado ni mzuri tu. Edit, ukiedit sana pia huwa zinaenda kwa mtu ambaye ni mrembo. Ukitaka na ujipime kwamba nikiedit picha yangu naweza nikawa mzuri kama Hamisa, jaribu. Ukiona utofauti na hujafanania na Hamisa, basi ujue Hamisa ni mzuri kuliko wewe. Hamisa akaweza kuposti hizo picha, picha safi kabisa katika muonekano huo, na akaja kusema kwamba asema not only am the main character, sio tu kama mimi ndo muhusika mkuu, lakini pia mimi ni director na stylist mzuri sana. Yani sio kama tu kwa sababu usimuone tu hivyo kwa sababu yeye ni mhusika mkuu kwenye hii movie, hapana. Yeye pia ni mtu wa fashion, yeye pia ni director wa maisha yake mwenyewe, yeye pia ndo mwongozaji wa kila kitu katika vitu vyake vyote ambavyo unaviona vinakuwa vinatokelezea kuwa vizuri. Yeye ndo mhusika mkuu, director na stylist mzuri tu. Kwa masuala ya kuvaa, yeye mwenyewe ndo ajipangia kwamba leo nataka nivae hivi kwa sababu anajijua nikivaa hivi napendeza. Mambo ya stylist huyu. Lakini pia yeye ndo anajidirect, anasema kwamba nikikaa hivi, nikiweka hivi nitapendeza zaidi. Yeye ndo kila kitu. Kwa kwenye movie ndo main character, lakini ndo director, yeye ndo mwenyewe mtu wa fashion, mtu wa stylist, mtu wa kutengeneza muonekano kukaa vizuri kabisa. Huyo ndo mwanadada Hamisa Mobetto. Wewe akasema kwamba Mungu Baba, Mungu Baba nisaidie, huyu mwanamke ni mzuri sana. Hamisa akamwambia kwamba mai wangu nakupenda sana. Wewe sema kwamba nakupenda Hamisa, nakupenda mpaka basi. Wewe sema kwamba rafiki yangu kwenye 1 na 2, niko hapa kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Nakupenda sana. Hamisa akasema kama nakupenda rafiki yangu wa moyo, nakupenda sana rafiki yangu wa moyo. Unasema kwamba usimwamini sana lakini huyu ambaye anamuita rafiki yako. Unasema Hamisa Mobetto, mbona hapa umefanana na mke wa Innocent wa Kongo? Unasema kwamba wangu kabisa. Hamisa akamwambia kwamba nakupenda my love. Unasema kwamba sad slide ni ya moto kweli kweli. Unasema kwamba du, kama Nicki Minaj, yani kama Nicki Minaj. Hamisa akasema kwamba awe, hivi ni kweli eh? Kapendeza kama Nicki Minaj. Anasema way more than Nicki Minaj jamani. Yaani walivyofanana ni zaidi ya Nicki Minaj. Wanasema kwamba dada huyu ni mzuri jamani, tuacheni utani. Hamisa akasema kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo ambacho tumejaliwa, tunazidi kupendeza day after day. Wanasema kwamba sijawahi kuacha kukupenda tangu kipindi kile waja wanakuongelea vibaya. Nakupenda sana Hamisa, nakupenda siku zote na sitaki mtu yeyote anishauri kuhusiana na wewe. Wewe ni mwanamke wangu pendwa wa muda wote. I really love you. Unasema kwamba ukiwa na harusi au send off karibu, okay. Anasema Mama Dylan kwenye ubora wake. Wewe mwanamke ni mzuri sana, tuacheni masiala. Huyu mwanamke ni mrembo kweli kweli. Unasema kwamba yes, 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 wewe ni mrembo. Hamisa akamwambia kwamba yes, you know what? I miss you so much. Unasema kwamba ish, mama tulia, you are so gorgeous. Mama tulia, you are so gorgeous. Unasema kwamba pita kitani kwetu tukusanue pita, okay. Masuala ya matangazo. Unasema kwamba nakukubali sana my dear, nakupenda sana my love. Sema Hamisa Minaji. Huyu anaitwa Hamisa Minaji. Kama hamjawahi kumsikia sasa ndo huyu. Unasema kwamba you're looking super duper. Nakupenda wewe mwanamke. Unasema kwamba Hamisa champion. Hey, kweli wewe unajua kuvaa mpaka unakira. Anajua kuvaa mpaka anakela. Unasema kwamba God daughter, wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wewe ni mzuri sana. Unasema kwamba beautiful, nipe buku nikanywe kwanza supu, maana nimelike mara 15 hii picha yako na kila comment ya mtu nimelike. Unasema main character energy, nakupenda Hamisa wewe. Unasema kwamba Hamisa wangu nakupenda sana, uko vizuri.
Hamisa uko vizuri sana, Mungu akubariki na akulinde. Wanasema kwamba aye, wewe volume tayari imeshaongezwa. Anasema dada ni mzuri sana huyu. Wanasema kwamba umbo zuri, toto zuri, kitu kinamilikiwa na watu wenye pesa tu. Kama huna pesa huwezi kuwa na mali kama hii jamani. Naomba muelewe na mjue kutofautisha kati ya wanawake wenu ambao mnaolinganisha na Hamisa Mobetto. Hamisa ni level nyingine. Kwamba jamani, ukileta mwanamke wako unataka kumlinganisha na Hamisa Mobetto, basi jitahidi awe ni mzuri kweli kweli, kwa sababu Hamisa ni next level, yani ni leko label ya Rayvanny. Wasema nakupenda baby, Beyonce wa Tanzania ni huyu sasa jamani. Hey, hey. Kama mlikuwa mnatafuta Beyonce, basi Beyonce tumeshampata, ni Hamisa Mobetto. Wasema kwamba kivutio cha taifa ni Hamisa wangu. Hamisa akasema nakupenda sana. Wasema kiboko kabisa wewe, umekuwa wa moto day after day. Wasema wewe ni baraa waue. Wasema yes please adopt. Wasema kwamba just wow. Wasema kwamba yani lazima mwaka 2023 Chris Brown ama Drake au shemeji yetu, kwa sababu umekuja kuwa wa moto kupitiliza. Unasema umependeza sana dada, dada yetu kipenzi, nakupenda Misa, una hard time, tuendelee. Huyu anasema kwamba tembelea posti zangu. Okay, unasema beautiful makeup, umependeza. Unasema kwamba I love you my queen, wewe ni kiboko kabisa. Unasema kwamba my music I will go press soon. Hamisa mzuri kweli kweli. Unasema kwamba nakupenda, sijawahi kupenda kama ninavyokupenda Hamisa Mobetto. Wewe ni mzuri sana. Mungu amekubariki. Wasema peace kali, halafu ni Hamisa Mobetto. Wasema mfano bora wa kuigwa especially tukiachwa tuachike. Kwa staili hii sasa jamani, una move alafu unakuwa mzuri zaidi. Wasema ingekuwa ni language ndio inawapa watu star, mbona kazi ingekuwepo, not only I'm also. Okay. Jamani, mambo ya Kiingereza achana nayo. Wasema Mange amejitapa kule eti ana followers milioni 7, kumbe kuna wenzake huku wana milioni 10. Alafu hata wasemi hata walingi. Yaani ana kazi kweli kweli yule dada, eh? Anajidai amefikisha milioni 7 lakini wenzake wana milioni 10. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, alafu unakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.